Habari ya mchana ndugu waandishi. Kwa majina naitwa Anna Peter Runguya. Mimi ni mbunifu wa mavazi, lakini pia mwanzilishi wa chapa hizi mbili ambazo leo wanawake wenzangu tusimrudishe kwa mwaka 2025, ambapo tuna projekti nyingi sana, projekti za kimkakati ambazo zinaenda kugusa taifa moja kwa moja. Kugusa taifa kwa maana gani? Kukuza sekta zetu za viwanda vya hapa Tanzania, tukitumia malighafi za hapa Tanzania ambazo zinatengenezwa na viwanda vyetu. Tutainua sekta ya viwanda, tutashirikiana na wenzetu wa textile, tutaangalia gap liko wapi katika industry ili tuweze kubuni vitu vipya vyenye tija katika taifa hili ili iweze kudumisha utamaduni wetu. Tunatamani kuwaona mabibi harusi katika harusi yao wakivaa magauni mawili matatu manne, vazi moja liwe la asili ili tuweze kulinda na kutunza utamaduni wetu. Ndio maana tukaja na hii kampeni yetu ya vazi asili, vazi asilia harusini, kuwahamasisha mabibi harusi wote kuvaa kutokana na vielelezo mbalimbali vya mkoa husika. Mtaona mkoa wa Mwanza tutatumia vielelezo gani, Dar es Salaam kwa makabila wake. Kiuchumi tunatamani wanawake kamate fursa mbalimbali ili waweze kuinuka. Lakini kupitia chuo pia tuna vijana ambao tunawazalisha. Sisi kama chapa tayari tumeshaendelea. Sasa tunakuza sanaa hii. Wale vijana wanatengenezwa na nani? Wabunifu. Mnatamani kuwaona watu wanabuni mavazi mbalimbali, lakini wale wabunifu wanatengenezwa na nani? Sisi kama AFA, chuo cha ubunifu wa mitindo na ushonaji, tunawainua wale wabunifu, tunawamenta, tunawakuza. Tunatamani jamii wajue na iwapokee ili waweze kuleta chachu ya mabadiliko katika tasnia hii ya ubunifu. Wanawake wenzangu katika familia yetu ya Anna Collection pamoja na AFA. Asante.
Nadhani sasa moja kwa moja tungeenda kwa tukamsikilize na tuanze na Zai, sababu ndiye mbeba chapa ya Anna Collection. Alafu tukitoka Zai tutakuja kwa Mama Tarik, then tutakuja kwa watakao kuwa wamebaki, alafu tutamalizia. Mama, karibu Zai.
Habari zenu. Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kuitikia wito wetu huu. Nafikiri mimi sitakuwa na mengi ya kuongea sana, lakini kikubwa namshukuru Anna, nashukuru brand ya Anna Collection kwa ujumla kwa kunipa nafasi hii tena ya kurenew mkataba, na ni mkataba wa muda mrefu. Sitakuwa na mengi ya kuongea, naomba tu nimkaribishe meneja wangu mpya Bwana Stanley, kwa hiyo yeye ataongea kwa niaba yangu.
Tunapenda kushukuru uongozi wa Anna, penda kushukuru uongozi wa Anna Collections, kampeni yetu mpya ambayo itakayosema vaa vazi asili harusini.
Wa kutamba na AFA. Ni muda wangu sasa wa kuvalishwa na AFA. Habari ya mjini sasa hivi bwana ni AFA. Mimi natamba, navimba, ninaye mtu wa kunivalisha. Nasema Anna asante bwana. Umenipeleka mjini. Na kutoa hofu bwana, mimi Mswahili. Ukisikia EFM Waswahili, sisi Waswahili kweli kweli. Tukiliamua jambo tunalibeba.
Sawa.
Tunalibeba kweli kweli.
Sawa.
Unatujua. Hatuna shughuli ndogo.
Naamini katika hili. Yeah. Basi asante sana na karibu sana katika familia yetu ya AFA.
Nini waandishi wa habari kuhusiana na ujio wake, kama ni Anna Collection atueleze vizuri, atupe hata ni faida gani toka amekuwa mwanafamilia wa Anna Collection amezipata. Yaani tunataka Zaylissa pia.
Mkataba mpya wa muda mrefu, nafikiri hiyo inatosha. Nitasubiri maswali, nitakayotakiwa kujibu nitajibu.
Toa pongezi nyingi sana kwa Anna Collection akishirikiana na AFA pamoja na mpya wa mkataba Zaylissa kupitia Anna Collection na AFA kama balozi wa Anna Collection katika mitindo, ubunifu, mavazi na kutangaza tamaduni za nchi yetu. Kama unajua nchi yetu na watu wapenda kujifunza, hasa kizazi cha leo kitajifunza mengi kuhusu makabila na tamaduni zao, na mwisho taifa litapenda kutangazwa na itasikika 2019 pamoja na sheria mama ambayo ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni kwa kusikiliza.
Asante sana Mama Sheria. Sasa moja kwa moja nadhani tuende kwenye kipindi ambacho nitapokea maswali machache tu ili tuweze kwenda na wakati pia. Tunaanza na upande wa Zaylissa. Yeyote ambaye ana swali juu yake. Maswali tafadhali.
Yajikite kwenye Anna Collections na namna kama Vidox alivyosema, tujikite hapa. Ngoja tuanze nayo. Karibu.
Mkataba akiwa yeye na mumewe ama aliingia mkataba yeye kama yeye?
Asante.
Naitwa Nzafumo.
Kwanza kabisa kuhusu mkataba wa kwanza, press ya kwanza nafikiri tulikuwa na huko kama ulivyosema aliyekuwa mume wangu, lakini Anna alinitafuta before, kabla mimi sijakutana na aliyekuwa mume wangu. Kwa hiyo akanitafuta, tukakubaliana kufanya kazi. Bahati nzuri ikatokea la kutokea, mambo yakaunganika, kwa hiyo tukaendelea na kazi humo humo moja kwa moja. Na kuhusu faida ambazo nimezipata mpaka nataka kuendelea kufanya kazi na Anna, ziko nyingi ambazo siwezi kuzisema mbele za watu. Kuna vitu vingi tunafanya vya maendeleo ambavyo hatuwezi kuvionyesha kwenye cameras, labda tunasubiri muda sahihi ufike. Kwa hiyo faida ziko nyingi na ndio maana nimekuwa
Septemba 3 mwaka 2024, Zaylissa, ukiwa na aliyekuwa mume wako kama ulivyosema, mlikuja kwenye press na mkatuambia kuhusiana hiyo imekaa vipi. Kwa upande wako tusikia, tutasikia na Anna yeye anasemaje.
yeye hakuchip in kwenye mikataba yangu, alikuwa ananisaidia na kunisimamia kama mke wake. Lakini kuhusu mikataba naona na saini hapa mwenyewe mimi kama mimi. Kwa hiyo ni kazi yangu, alikuwa ananisupport. Si kwamba na yeye alikuwa kwenye mkataba labda na yeye ni modo au mfanyakazi wa Anna Collection, hapana. Kwa hiyo kuhusu hizo kazi zitaendaje endaje, nafikiri Anna anaweza akalijibu.
Kwenye Anna na wewe tusikie.
Okay, asante. Sisi mkataba wetu Anna Collections na Zainab. Kwa hiyo haya ni mambo ya kisheria zaidi nyingi za kumfanya mtu mpaka aweze kuonekana. Kwanza avae, apendeze. Kwa hiyo naweza kusema kila upande umefanya kazi yake ipasavyo.
Okay, na Zaylissa kwa kujibu hilo kwamba ni kweli mume wako alikuwa anakuongezea.
Familia yangu namaanisha kazi period. Yaani hata ni yani sasa hivi vitu mtakavyoviona kwangu mimi ni kazi basi.
Zaylissa,
Tulilokuwa nakutana nao ni tatizo. Wanasema sijui nimesahau hiyo kauli, lakini niwaambie tu ndoa sio mbaya.
Wasanii pale wanapotrend aidha kwenye matatizo au kwenye jambo lolote ambalo sio zuri, na wakatolea mfano swala la Zaylissa kwamba amegombana na mume wake, first ameshaonekana anakuja kufanya press na inaonekana kuna kampuni itaonyesha ina renew mkataba au ina saini naye. Kwenu nyinyi mkiwa mmoja wa watu, mnaitazama vipi hiyo mnapoona labda mtu yuko
Ili harusini tukasema hatuwezi kusaini tu hivi, lazima kuwepo na uwepo wa media. Kwa hiyo iko hivyo, ajira, biashara hazina hisia, kazi lazima iendelee.
Okay, hapo hapo Madam Wana, kwa sababu ni mavazi pia tunatamani iwe yani beyond of Tanzania.
Yes.
Na juzi tu Zaylissa alitoka kuposti kwamba kwa caption ilielezea kwamba ataenda kuwakilisha nje. It means kwamba na mimi alimaanisha kwenye harusi ya Jux kama nitakuwa sikosei. Anna Collection itahusika kwenye uvalishaji huo, na je, watu wa huko vipi wanaweza wakapata hizi bidhaa za Anna Collection kutoka Tanzania?
Okay. Nadhani ile caption alikuwa tu anauliza audience yake namna gani, kwa sababu pengine alipata caption ambayo ina direct hivyo akawa anauliza.
Comments.
Lakini tunazo project ambazo tutafanya. Kwa mfano, tunayo project moja ya kwenda Qatar ambayo inatangaza utamaduni wa Tanzania. Kwa hiyo ikitokea tunajiandaa, ikitokea tumeenda na Zaylissa ataenda. Sisi kama Anna Collection tutampeleka modo na kuonyesha mavazi hayo yanayodumisha utamaduni wetu. Kwa hiyo kwa kila project ambayo tunafanya, iwe mambo ya technology Zaylissa atafanya, iwe arts and design Zaylissa atafanya. Kwa hiyo kwa kila kama kivutio cha kutangaza utalii kupitia fashion au mavazi kwa ujumla.
Basi nadhani kwa upande wa Zaylissa jamani tumemaliza. Labda turudi kwa Mama Tariki ili tuende na muda pia. Upande wa Mama Tariki tutaenda na nani sana. Turudi kwa Mama Tariki mwenye swali.
Swali kwa Mama Tarik?
Lakini mimi naomba swali, mheshimiwa. Okay, Zaiylissa, mimi ningekupongeza sana kwa sababu muonekano wako ni muonekano fulani hivi amazing. Kwanza uso wako umejawa na huruma sana. Sasa sijajua hii kauli ya kusema kwamba ulikuwa unawanyima watoto wa Haji Manara chakula, hii imekaa vipi? Nataka utupitishe hapo.
Siwezi kuongelea, no comment.
Mimi nadhani kama alivyosema jamani, mwenyewe kasema na sisi tumesema hapa tuko kwa ajili ya Anna Collections, sio? Na nadhani kaweka sawa kwamba hata sisi mikataba, hata wakati huko tunaingia, sisi tumemjua Zai kabla hata ya kumjua Manara.